Yes, it's another beautiful day. Karibu sana Epic TV. Ebana, leo kwenye trending story, rapa Wakazi amemshauri Diamond Platnumz kuondoa kipande cha video kinachoonekana kwenye video yake ya Giddy, kwani kinaweza kumpunguzia mashabiki Marekani. Wakazi ameandika kuwa kwenye clip hiyo kuna bendera ya kibaguzi ambayo anawakumbusha machungu wa Marekani, hivyo kutokea kwake kwenye video itampotezea mashabiki wengi sana Marekani kama wakiona video hiyo. So Wakazi aliandika hivi: "Diamond, ukiweza futa hiyo scene. Nilivyosikia wimbo wa Diamond Giddy nikajua ameuita hivyo sababu ya wa Nigeria ama wa Niger, and honestly it feels like something Burna Boy will do. Ila nilivyoona video na kuona cowboy theme nikasema au ndio maana ni giddy as in giddy up. All in all nikasema labda ni double entendres, na kiukweli color palettes za video ni konyo sana, ila nimekuja kushtuka kuona ile Confederate flag hapo juu. Hiyo bendera kwa Marekani ina historia ya kibaguzi na mtu yeyote anayeitumia lazima atawachafua Black Americans. Sijui ni nani alisuggest iwekwe, ila kiukweli haikuwa idea nzuri. Najua tunataka ku break through kimataifa, ila ni muhimu kuwa tunajaribu kujifunza culture za watu na kuelewa vizuri, hasa pale ambapo tunaanza kuwazima vitu vyao kwenye kazi zetu, tusije ingia cha kike. Diamond pasipo kudhamiria au kujua anaweza jikuta connection yake yote Marekani akaipoteza kwa kitu kidogo tu kama hicho kibendera. If possible anaweza edit the video au kuomba wasione na wasizingatie, maana frankly speaking market kubwa bado ni huku kwetu ambako hatujui wala hatujali. Ni ushauri tu, I'm just a messenger." Hicho ni kitu ambacho alikiandika Wakazi, lakini kama umeifuatilia hii video ya Diamond kweli unaweza kuona kuna sehemu ambayo amevaa cowboy, yuko na mdada, alafu juu kuna flags ambazo zinaonyesha ni flags ambazo kwa Black Americans wakiona inakuwa inaweza ikawa sio kitu kizuri. Nikukumbushe tu kidogo kwa wale ambao hawatajua maana hizi flag. Hizi flag zilitumika kipindi fulani nyuma, way back, na zilitumika na watu weupe ili kuwatesa watu weusi. Kipindi hicho wanatumikishwa sana kwenye mashamba, so hizi flag zilikuwa zinatumika sana kipindi hicho, na naweza nikasema kwamba ni bendera ambazo zinaashiria shari, sababu watu weupe walikuwa wanazitumia sana sana hizi bendera. Zilitumika pia mtu akitaka kunyongwa, basi hizi bendera pia zilitumika sana, especially manegros, wale watu weusi ambao walikuwa wanafanya kazi ngumu sana kwenye mashamba kipindi hicho way back. Lakini pia Donald Trump alishawahi kuweka historia ya kuwa rais wa Marekani ambaye alizitumia hizi flag. Lakini pia tukaona Epic tumvutie waya Wakazi, tumuulize alikuwa na maana gani, akakataa kurekodiwa, lakini tukachukua maneno ambayo aliyaongea. Alisema hivi, hakutaka ionekane kwamba yeye anachochea au Diamond asisikilizwe, hapana, lakini yeye alikuwa anataka ku raise ile awareness, yani ule uelewa wa hizi bendera, na pia ili game ya Diamond ifike mbali, abidi mtu atokee na kumwambia ukweli. Diamond anaweza akawa hajui kuwa hizi bendera zimetumika kwenye video yake, lakini pia ni bendera ambazo sio nzuri kabisa. So yeye kama hiyo Wakazi anasema kwamba akiongea anaweza akahisi watu wakahisi kwamba yeye anachochea au, yes, au ana wivu kwa sababu mafanikio ya Diamond yanazidi kuwa makubwa, lakini la hasha, yeye anafanya vile ili kukuza game ya Bongo Flava. Lakini pia Wakazi ni msanii ambaye ana knowledge kubwa kuhusiana na vitu vingi sana, mziki, mambo ya wanaharakati na vitu hivi na hivi na hivi. Usisahau kusubscribe kama Epic TV Tanzania on Instagram.